Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Amen. Tunajifunza kwa habari ya tai. Amen. Kuna watu tai hawamjui, lakini nataka nikujuze tai. Amen. Inawezekana nikisema tai unaweza ukawa unashindwa kuelewa ni ndege wa namna gani. Ningefurahi, yes, okay, thank you. Huyu ndio ndege anaitwa tai. Amen. Huyu ndio ndege anaitwa nani? Tai. Kwa hiyo ninapozungumzia somo la tai, nimekuja na picha yake hapa. Amen. Huyu ndio tai ambaye leo tupate muda pia wa kuelewa vitu vichache katika ndege huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndege ndio ndege ambaye nimekuambia kanuni zake tutakapozielewa kanuni za huyu ndege, alafu tukaziapply kwenye maisha yetu ya kiroho, tutakapomjua huyu ndege alafu tukaishi kwa tabia ambazo yuko nazo, hatuwezi bakia vile tulivyo. Unapotengeneza mtu ambaye atakuwa kama tai, zile kanuni za tai zitaingia. Amen. Vyombo viwe chini kidogo. Tutakapoweza kumfanya mtu huyu awe ni tai, ni mwombaji lakini ana kanuni za tai, ni mtendakazi lakini ana kanuni za tai, ni mfanya biashara lakini ana kanuni za tai. Chochote anakifanya amechukua applications za tai alafu ameanza kuziishi. Huyo mtu hawezi kubakia vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunakwama kwa sababu tumeshindwa kuzibeba tabia za tai, tumeshindwa kuelewa tai ni ndege mwenye kanuni ipi. Lakini wacha leo tuendelee tena, tuguse baadhi ya vitu vichache ambavyo ninaamini tutakapotoka kwenye ibada ya leo kuna mahali tutakuwa tunaelekea. Nilikwambia tai ni ndege ambaye anaruka peke yake, hawezi akachangamana na ndege wengine. Lakini pia ni ndege ambaye anakwenda viwango vya juu sana. Mbawa zake zinaweza kumpeleka kule mahali anaenda. Maana kwamba tukimtengeneza mtu ambaye anaweza kubeba kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, haleluya, bila kuwa na kelele za mtu mwingine, akakubali kupaa, maana kwamba atafika kule anakoenda bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Na ndio maana tai huamua maamuzi yake peke yake, na yale maamuzi ambayo anayaamua, ndege mwingine akitaka kumuiga hawezi, kwa sababu kanuni ya tai huweza kupima hawa nilioambatana nao, je, wapo kama mimi ama nimeambatana na watu wa namna nyingine? Kanuni ya kwamba huyu sio tai na huyu ni ndege wa namna nyingine, tai huenda juu. The more tai anakwenda juu, ndivyo wale ndege wa njiani wanaporudi chini, kwamba sisi hatuwezi kwenda kule ambako wao unaenda. Mungu akupe neema ya kuwa kama tai, kwa sababu kuna watu umeambatana nao kule mahali unaenda, wamekufanya uende kwenye mwendo wao. Unashindwa kujielewa kwamba wewe ni tai. Na ndio maana siku utakapojipambanua kwamba wewe ni tai, watu wa njiani hawatakukwamisha mahali popote. Kuna watu wamekuzuia kwenda mbali kwa sababu wao walishindwa, wanaamini hata wewe pia utashindwa. Lakini amini kile Mungu ameweka ndani yako Hakipo ndani ya mtu yoyote, kipo ndani yako peke yako bila mtu mwingine yoyote. Wote ni ndege, lakini tai ana jina lake. Hata wewe pia una jina lako. Na ndiyo maana tai anayaamini sana mabawa yake. Anayaamini mabawa yake kwamba yanaweza kumpeleka kule anataka kwenda. Amini maombi ulionayo yanaweza kupeleka pale mahali unataka Mungu akufikishe. Amini imani ulionayo inaweza kukuletea majibu unayoyataka. Amini Mungu aliye ndani yako anaweza kafanya makubwa yale unayoyatarajia. Na ndio maana usipokubali kuwa kama tai ambaye hujiamini peke yake, I'm telling you, utashindwa kufika kwenye hatima yako. Kuna watu watachambua Mungu uliye naye. Ngoja tukusaidie, kuna mahali tukikupeleka la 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 la. Kuna mahali utajikuta unaacha kile Mungu aliweka ndani yako. Unajikuta unaanza kupambania kukutana na watu badala ya kukutana na Mungu. Na ndio maana kuna watu leo wako busy kukutana na watu, wameacha kukutana na Mungu. Hawajui Mungu aliachana naye wapi. Kwa sababu kuna wakati ulikuwa na Mungu, lakini kuna wakati ulimwacha Mungu ukawa na watu. Ndio maana maandiko yanasema utasikia Mungu yuko huku, Mungu yuko kule, Mungu yuko pale. Ili ukutane na Mungu, amini Mungu wa kweli yuko ndani ya moyo wako. Biblia inasema amani iliyo ndani ya mioyo yetu ndio inayoamua. Wewe njoo nikwambie, hakuna mtu mwenye majibu ya kwamba wewe umeokoka ama haujaokoka, isipokuwa mwenye majibu ya kweli kwamba umeokoka ama hujaokoka ni moyo wako wenyewe. Na ndio maana ukifanya kitu kisichompendeza Mungu, Mungu ameweka alarm ndani ya moyo wako. Utasikia vibaya kwamba hiki nilichotenda sio kitu kizuri. Hiki ambacho nimemtendea huyu mtu sio kitu kizuri. Hiyo ni ishara kwamba tayari Mungu ameweka hukumu ndani ya moyo wako. Lakini shida ni kwamba unataka watu wayahukumu maisha yako. Unataka watu wakuambie ukweli. Unataka watu wakuambie utaenda mbinguni, wakati kwenye moyo wako najua mimi kwa matendo yangu mbingu siwezi kuiendea. Mimi kwa ninavyoishi hivi, wanaoishi hivi hawampendezi Mungu. Ukweli huo haupo kwenye madhabahu yoyote. Madhabahu ya kweli iko ndani ya moyo wako mwenyewe. Na ndio maana tai huruka peke yake. Tai haruki na mtu yoyote. Inapofika kwenye swala la imani, inapofika kwenye swala la kumtumikia Mungu, inapofika kwenye swala la kumwamini yule uliyempokea, acha watu wengine, baki peke yako. Inapofika swala la kumwabudu Mungu wa kweli, usiwaangalie waliokaa kushoto wala waliokaa kulia, ila muangalie Jehova aliyekupa wokovu katika maisha yako. Learn how to love Jesus. Usifundishwe kumpenda Yesu, lakini ujue unayempenda ndiye aliyekufia msalabani. Nataka nikwambie, hakuna aliyekufia msalabani isipokuwa Yesu peke yake. Sio mtume yoyote, wala sio nabii yoyote, wala sio mchungaji yoyote, wala sio madhabahu yoyote. Madhabahu ya kweli ni jina lipitalo majina yote, ambalo ni jina la Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana ukiwa na tabia za tai, linapofika swala la kimbingu unabaki peke yako. Inapofika swala la kumwabudu Mungu, hapo hauna muhitaji mtu yoyote. Ni swala la kipekee, ni swala lako, ni swala la wewe na yule aliyekuokoa. Ndio maana waimbaji wakaimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hawakusema ninamjua aliyeniokoa ni Tanzania. Kwenye swala la wokovu Tanzania haihusiki.
Kwenye swala la wokovu mchungaji wako hahusiki. Kwenye swala la wokovu mtu yeyote hahusiki. Uwe kama tai anayeweza kuruka peke yake. Haleluya. Mwanangu huyu alipata ajali juzi, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kumsaidia isipokuwa yule aliyemjua tangu asili. Yeye ndiye alikuwa pamoja naye. Yeye ndiyo pekee ambaye alikuwa anamwangalia. Ndio maana Ambwene akaimba, mbele yangu pita, pita Bwana, pita, pita mbele yangu, mbele yangu pita Bwana, pita, pita mbele yangu. Mbele kuna ajali, mbele kuna ugomvi, mbele kuna matukano, mbele yangu. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana leo nimekuja, nahitaji nisaidie, upite mbele yangu. Macho yangu hayaoni nini kipo mbele, natumaini wewe, wewe umeona, tangulia mbele yangu Bwana, kanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, siwezi. Haleluya. Mara kwamba mbele ukimweka Kristo kuna jambo linatokea. Ndio maana tai anajua ili aende mbali hataki kubeba watu wengine, anataka kubeba tai wenzake. Beba imani ulionayo kufikisha pale Mungu amekusudia. Haleluya, haleluya. Leo nataka nikufundishe tabia za tai, ya kwamba tai huwa anakuwa mpya. Sema tai huwa anakuwa mpya. Haleluya. Tai huwa anafanyaje? Anakuwa mpya. Tai huwa akubali kubakia pale. Anapoona mambo yameharibika, tai hutafuta namna ya kuwa mpya. Na ndio maana kwenye maisha yako ukiwa na tabia za tai, ukiwa na tabia za nini? Za tai, kuna vitu vitakuwa vimeondoka, lakini inabidi ujitafute ili uje kwa namna mpya. Tai anapojiona amezeeka, huwa anajitoa mabawa yake. Huwa anatoa mabawa yake yote. Anakuwa hana mabawa hata mamoja. Alafu huyasubiri mabawa mapya yaote ili kazi iendelee. Kuna watu kwenye maisha yenu hamtaki kuwa kama tai. Unabaki na maumivu ya historia ya jana. Jana nilikuwa na hela, sasa hivi naishi maisha magumu. Nyonyoa manyoya hayo, tafuta mbawa mpya. Hao wameniumiza, ni kweli. Nyonyoa hayo manyoya, tafuta mbawa mpya. Huyu aliniahidi atanisaidia, lakini hajanisaidia. Acha kubaki pale ulipo. Hayo ni mabawa yaliyozeeka. Kuna watu wanatembea na mbawa zilizofanyaje?
Zilizozeeka. Tai anapojua mbawa zake zimeshachoka, hukubali kwenda kuziondoa zile mbawa ili apate mbawa mpya, sababu anajua usalama wake uko ndani ya nini? Ya mbawa zake. Unapojua kwamba nilipofikia, amen, nilipofikia kuna mambo hayataendelea bila kutengeneza na Mungu. Usiendelee mbele, nyonyoa hizo mbawa. Usiende na Mungu kwa mazoea. Usiende na Mungu kwa sababu ulikuwa unaomba zamani. Usiende na Mungu kwa sababu ulikuwepo kanisani zamani. Nyonyoa hizo mbawa. Mwambie Baba, niko tayari kuanza upya. Bila kujali uliomba kwa kiwango gani. Bila kujali ulikuwaje. Unajua kinachowatesa watu wengi, kuna viwango fulani vya kiroho walifika. Amen. Sasa wanapomkosea Mungu hawataki kuanza, wanataka tu wajiendeleze ndani ya nini? Ndani ya makosa. Yeye anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sio utubu. Rudi mwanzo. Hebu nisikilize. Sikilize kwa akili zako zote. Ni kweli ulifika mtaji wa milioni 10. Using'ang'anie kubaki kwamba wewe ni mtu wa milioni 10. Kubali kunyonyoa mbawa. Kumbuka zamani ulikuwa hata 100 una. Nyonyoa hizo mbawa. Nenda kajitafute upya. Haijalishi itakugharimu muda gani. Usiangalie aibu. Kubali kutoa mbawa ili ukaanze kanuni tena ya kuipata ile milioni 10. Kuna watu leo wakiishiwa bado wanang'ang'ana kwamba mimi bado nina hela. Hautakuja kufanikiwa. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawana tabia za tai. Kanuni ya tai ni kwamba yeye hujitambua kwamba sasa nimezeeka. Kilichozeeka sio yeye. Kilichozeeka ni nini? Ni mbawa. Kilichozeeka kwako sio wewe, ni ile kanuni ya mahusiano yako na Mungu. Hiyo ndio huwa inazeeka. Na ndio maana lazima ukubali kurudi pale ambapo ulipoteza ile neema, ukaijiinua tena ili uendelee mbele. Wengi wao wanakataa hapo. Alex, mimi ni mwombaji kanisani pale watu wanajua mimi ni mwombaji. Usiendelee kung'ang'ania vitu ambavyo, ndio nikwambie, itakusaidia nini kujionesha mbele za watu alafu mbele za Mungu huna kibali? Haina faida. Itakusaidia nini kuonekana mbele za watu wewe ni mtakatifu, lakini mbele za Mungu connection yako ishafanyaje? Ishakata. Ndio maana kuna watu leo wanateseka, hela imeisha, lakini bado anang'ang'aniza akodi gari, bado anang'ang'aniza akodi bodaboda, bado anang'ang'aniza ale chakula kizuri. Kubali, kabla hujafikia hizo level, ulikuwa na uwezo wa kuishi kwa mihogo na maji. Rudi pale ili ujianze upya. Umeshajua makosa yako yalikuwa wapi. Mwana mpotevu alikuwa na fedha. Alipokuwa na fedha, maandiko yananiambia ile fedha aliyokuwa nayo, alienda nchi ya mbali akiwa tajiri. Alikuwa anaweza kutumia hela atakavyo. Alikuwa na wanawake wa kutosha. Biblia inasema akatumia mali zake kwa uasherati na anasa. Lakini kuna muda ile hela yote ikafanyaje? Ikaisha. Alijaribu kuwa kama tajiri, lakini akagundua hapa nilipofikia sina hayo meno ya kuendelea kule nakotaka. Alikubali kurudi kulisha nguruwe. Hapa ndipo nilitokea. Aliporudi pale akagundua bado chimbuko la baraka yangu sio hapa. Lazima nirudi pale kwa baba yangu, nianzie pale tena ili niinuke tena. Kuna tumaini kati ya mti uliokatwa ukachipua tena.
Lazima ujikubali kwamba sasa nimekatwa. Hawajaelewa hao. Lazima ukubali kwamba nimefanyaje? Nimekatwa. Nina kazi ya kufanya mti wote tena. Usipokubali kwamba nimekatwa, ukabakia kwamba mimi ni mti, kumbuka unakosa vyanzo vya maji. Unakosa vyanzo, amen, vya materials yanayotoka chini ya udongo kukuletea wewe. Na ndio maana kuna mahali ulipo, nimekutana na mtu mmoja nikawa namshauri. Nikasema wewe ulikuwa na hela, lakini kwa level ulionayo hakuna mtu atakuletea mzigo. Kwa sababu anajua huna fedha. Sasa kuna level ukirudi mzigo utakuja kwa sababu una uwezo. Una uwezo wa shilingi 10,000. Una uwezo kwa sababu mahali ulipo sasa mtu hawezi akakuamini wewe akakupa mzigo wa milioni 20 kwa sababu alikuwa anakuletea mzigo wa milioni 20. Sasa hivi wewe milioni 20 huna, chumba cha duka huna. Hasa ukiendelea kung'ang'ania tu kwamba wewe ni tajiri, hakuna mtu atakupa kwa sababu huna chumba cha kuweka nini? Mzigo. Lakini hela ulionayo, hiyo 100,000 ulionayo, kuna mahali uliwahi kuwepo. Ulikuwa na uwezo wa kuizungusha ile 100,000 na maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Ukirudi pale, mzunguko wako bado upo unakungojea, kwa sababu hapo ulishapita. Kadri unavyoendelea kuongezeka, hapa hutakuwa unatembea tena, utakuwa unafanyaje? Unakimbia. Ndio maana kama kuna mwanafunzi hapa atanielewa nikisema hivi. Kuna wakati tunasoma mpaka form 4. Nimeweka vizuri. Alafu matokeo yanatoka, yanatuambia tumefeli. Wanakuambia nenda ukarisiti. Hawakwambii endelea form 5. Nenda ukarisiti utafute nini? Credit. Kumbuka mwalimu ambaye atakuwa ananifundisha mimi kupata credit ni tofauti na mwanafunzi ambaye anapata elimu ya awali. Mimi pale sasa sitafuti tena elimu. Mimi pale nakosoa makosa yangu. Mwalimu akinifundisha what is bookkeeping, tayari ile tafsiri ya bookkeeping. Tutakuwa na watu wa aina ngapi pale? Wa aina mbili. Kuna mmoja yeye ndo anasikia kwa mara ya kwanza, mimi nafanya marudio ya kila ambacho ninakijua. Na ndio maana nitakuwa najua hapa nilikuwa napita namna gani, hapa nilikuwa napita namna gani. Lengo nataka nirudi pale pale ambapo nilikuwa nimepotea. Nenda kajitafute, kanyonyoe mabawa ya kiburi ulichonacho, kanyonyoe mabawa ya jeuri ulionayo. Ukiweza kunyonyoa hayo manyoya ambayo yameshazeeka, utajikuta umerudi kwenye piki ile ile ambayo ulikuwa umefikia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tai, sema tai, huwa anajaribu mbawa zake kabla hajaziamini. Huwa anafanyaje? Hujaribu kitu kabla hajafanyaje? Hajakiamini ama kabla hajaweka imani. Ndio maana hata vifaranga wake huwachukua. Amen. Anawaachia aone, je, wanaweza kupaa? Akijua bado anawabeba, anawarudisha kwamba bado hawa hawajafikia level ya kukua. Kuna vitu mwanangu, anza kuvipima kwenye maisha yako. Hivi yule Mungu anayejibu, anayetenda, anayefanya, anayeokoa yuko ndani yangu? Anasema msiziamini kila roho, lakini mzijaribu. Tai ana tabia ya Mungu. Kabla hajaamini, huwa anafanyaje? Anajaribu. Na ndio maana usibaki na wokovu wa juzi. Ujaribu leo. Hivi nikiomba Mungu bado anaendelea kutenda? Ukiona Mungu hatendi, kuna mahali you are not okay. Hivi ni yule ambaye alikuwa akigusa na watu wanapata mguso, ni yule? Ukiona sio, tafuta, jipeleleze, jihoji, Mungu nilimwachia wapi? Hallelujah. Ndio maana tai hujaribu kabla ya kuamini. Ndio maana zile mbawa zake ana experience nazo, kwamba hizi mbawa nizo nazo sasa zimezeeka. Inawezekana ukazeesha neema yako kwa sababu ya dhambi.
Inawezekana ukadheesha kile Mungu amekupa kwa sababu ya kutokuelewa wewe ni nani. Kwani nikupe vitu vitano vinavyoondoa neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Cha kwanza, amen. Vitu vitano vinavyoondoa neema hata kama ile neema iliyowekwa ndani yako. Cha kwanza, amen, usipotii chochote ulichowekewa kinapotea. Yaani usipokuwa na utii chochote, hata kama ni mimi nilikuombea, ukisipotii tu yale mafuta, you will never celebrate. Yaani huwezi ukafurahia neema ambayo huiheshimu. Na ndio maana ukipoteza tu utii, ile neema yote inapotea. Ndio maana maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu. Ukishapoteza utii kwa mume wako, umeshapoteza ndoa. Ndoa imefanyaje? Hapa tuangalie ulishalipiwa mali, ushafanya harusi, we don't care about that thing. Hatujali umefanya harusi, umelipa mali, hivyo vyote havihesabiwi. Ule utii tu unakuondolea sifa ya kuwa mke bora. Ndio maana kuna watu wameachwa, sio kwa sababu eti hawakulipia mali, hapana. Mali walilipiwa na harusi ilifanyiwa madhabahuni, lakini mtu anambia da, huyu mwanamke hana utii, pote mbali, bora nikae peke yangu kuliko kukaa na mwanamke. Kwa nini? Amepoteza utii. Ndivyo ilivyo hata katika mambo ya ulimwengu wa roho. Ukitii utakula mema ya nchi. Maana kwamba usipotii hauwezi ukala nini? Mema ya nchi. Tii kile ambacho kimewekwa ndani yako. Mtii yule ambaye ameweka neema juu ya maisha yako, kwa sababu yeye ndiye anajua ameweka nini. Wewe uliyewekewa hujui ulichofanyaje, ulichowekewa. Waliotuletea chanjo za malaria, wao ndio wanajua formula ya ile chanjo ya malaria ndani yake kuna nini. Walioleta ile chanjo ya pepo punda, wao ndio wanajua ni dawa ipi iliyochanganywa mle ndani. Wewe umewekwa tu, naomba nichome, wakakuchoma taa. Unaambia kuanzia sasa umeshazuiliwa na pepo punda, una ndani. Ila wao wanajua itakaa muda gani, ita expire lini, itatenda vipi. Wao ndio wanafanyaje? Wanajua. Na ndio maana mtu yeyote ambaye anaweka kitu ndani yako, yeye ndiye ana password. Ndio maana unaona Mungu akamwambia Adamu, usile wala usiaguse matunda leo katika bustani ya Edeni, baadhi mengine kula vyovyote unavyotaka, lakini huu mti wa katikati usile wala usiuguse. Pale kuna tendo la kufanyaje? La kutii. Lakini Mungu alipogundua ya kwamba Adamu amepoteza utii, hakuangalia amemwahidi nini, hakuangalia amemwombea nini, alichokifanya alimuondoa kwenye bustani ya Edeni, akamtupa mbali na ile bustani. Na ndio maana ukipoteza utii, haijalishi ulitabiriwa mazuri kiasi gani, elewa kila kitu kinafanyaje? Kinaondolewa. Wengi wengi wamepoteza vitu na bado wenyewe wanaamini bado vile vitu vipo. Ndio nikwambie mwanangu, usiamini kitu ambacho kipo ikiwa kuna sifa zimefanyaje? Zimeshapotea. Namba 2. Amen. Unyenyekevu. Be humble. Amen. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atafanyaje? Atakukweza. Tunakwezwa kwa sababu ya nini? Ya unyenyekevu. Wewe niwaambie nyinyi watoto wangu, kuna vitu tumaini. Kuna watu bado maisha hawajatoka. Kuna watu nini? Hawanyenyekei. Hawafanyaje? Yaani wenyewe wanaona tayari wameshaanza kuona, wakati kumbe bado sana. Ndio maana kunaga wanyenyekevu wakafeli kwenye maisha yao. Wanyenyekevu wote maisha yao yana dira kubwa. Ndio maana akasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili Bwana afanyaje? Awakweze. Ili nilikwezwe, ili niinuliwe, lazima ndani yangu niwe na nini? Na unyenyekevu. Leo mimi nahubiri, Haleluya. Tayari Mungu amenipa wanafunzi, lakini nikutana na baba yangu wa kiroho, bado mimi ni mtoto wa kiroho. Siangalii na ubiri na ushirika, no. Yaani nikifika kwake ninanyenyekea, sababu najua ili niendelee kuinuliwa lazima nijifunze kunyenyekea kwake. Anayo password ya neema ninayotembea nayo leo. Narudia tena, anayo password ya neema ninayotembea nayo leo. Unamwona mtu mmoja alipata shida sana, ni mtu anaitwa Sauli. Yaani aliamini kuwa mfalme, kuwa na watu, ameshatoka. Lakini mwisho wa yote, kumbe password ya Sauli ilikuwa kwenye mikono ya nani? Ya Samueli. Ndio maana unaona alipogundua amepoteza kila kitu, ndipo anakuja kuuliza Samueli, naomba uniombee tena. Anaambia Mungu amefanyaje? Amekukataa. Lakini angejua kwamba password yake ya kula nakoenda iko kwenye mikono ya nani? Ya Samueli. Angefanyaje? Angenyenyekea. Yale aliyoagizwa angeenda kuyafanya. Njoo nikwambie kile unachoagizwa. Mama yake Yesu aliwaambia wale watu, lolote atakalo kuambia lifuate. Hawakufanikiwa wale watu. Naongea na watu, hawakufanikiwa, hawakupata divai. Kwa sababu ya nini? Walinyenyekea. Kanisa la leo Mama Dani linapata shida kwa sababu kila mmoja na maamuzi. Neno la nabii ni nini? Ni sheria. Unajua iko hivi. Elisha aliamka tu akawaambia watu Dynasty, kesho chakula kitauzwa kwenye lango la nini? La Samaria. Kuna mtu mmoja alileta dharau sana. Akaongea maneno ya dharau. Akasema labda mbingu ifunguke. Chakula kiuzwa kwenye lango la Samaria kinatokea wapi? Mimi ni mkuu wa vyakula, najua. Sawa. Elisha akamwambia kitu kimoja. Kuona utaona, lakini utapata. Utasaidika kufika eneo la chakula, lakini utagusa. Lakini najua kwa sababu una cheo utagusa, lakini utakula. Watu watafanyaje? Watakukanyaga. Alicheka sana. Njoo nikwambie, neno la nabii ama neno la mtumishi wa Mungu linaweza likaja simple, usilidharau, limebeba hatima ya maisha yako. Lazima uwe na mentor kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Lazima uwe na mentor. Hata ukiwa mfanya biashara, kuna watu wamekutangulia, wanajua mengi kuliko wewe. Wakikueleza wanajua hiki kitakulipa, hiki kitakukata. Usiamini tu uwezo wako kwamba ndio kila kitu. Amini kuna watu pia Mungu huwatumia kwa ajili ya maisha yako. Mama Tito asingeenda China kama kusingekuwa na watu waliomshika mkono. Hawakumpa hela, ila waliweka wazo lao. Ni wazo tu. Hela zilikuwa zake, kila kitu kilikuwa chake, lakini wazo liliumba kitu. Kuna watu waliumba wazo kwa mzee Enoch. Asingekuwa Dar es Salaam, angekuwa Tunduma, lakini lile wazo angesema hamna, mwenyewe najua maisha yangu, angebaki Tunduma mpaka leo. Lakini kwa sababu hupenda kuyaheshimu mawazo ya wengine, jifunze kuyaheshimu mawazo ya watu ambao Mungu amewapa neema. Biblia inasema huwapa neema wanyenyekevu. Jifunze mwanangu kuwa na roho ya nini? Ya unyenyekevu. Tai ndani yake ana roho ya nini? Ya unyenyekevu. Ndio maana inapofika swala la kwenda kutoa mbawa, ananyenyekea. Akiwa na kiburi kwamba mimi na mbawa bado naweza nikaruka, atakuja kufia njiani. Ndio maana huwa ananyenyekea, anajua kwamba muda huu mbawa zangu hazina yani haziwezi kwenda mbali zaidi. Anaenda juu, anakaa, anatoa zote, anapiga piga zote zinatoka. Zikitoka anabakia hapo mpaka zitakapoota. Kuna watu wamekushika. Joshua Hawezi kwenda popote bila wazo la Musa. Musa ni wa kumheshimu kwa sababu kuna mahali anakupeleka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tai, amen, anaamini kwamba ili ashuke chini, amen, anahitaji mwendo mkali. Ili afanyaje? Anafanyaje? Anahitaji mwendo mkali. Njoo nikwambie, kwenye kupanda tunapanda kawaida sana. Lakini ikifika swala kwamba umeshuka, kubali kushuka chini haraka. Usishuke sawa sawa na mwendo, amen, wa kupanda. Narudia tena. Usishuke chini sawa sawa na mwendo wa kufanyaje? Wa kupanda. Ndio maana mlimani kuna mwendo wake. Amen. Na kushuka nao kuna nini? Kuna mwendo wake. Sasa kuna watu wanaamini mwendo wa kupanda na wa kushuka wote ni wa aina moja. No. Hapa kuna miendo miwili tofauti. Ili uwe mpya, angalia tabia za tai. Anaweza akajipima, akajielewa, akajipambanua na akajitolea majibu kwamba sasa siko vile ambavyo nataka niwe. Ndio maana nikwambie mwanangu swali moja. Hivi ni yule ambaye alikuwa anamuona Mungu ama ni huyu anayemuona Mungu kwa kufikiri? Tai huweza kujua kwamba mbawa zangu zimefanyaje? Zimechoka. Na kilichochosha mbawa zangu ni kwamba zimefanya kazi, zimeshazeeka. Na ndio maana hata wewe kuna wakati inabidi ujielewe ya kwamba ni nini kimenizeesha. Dhambi inazeesha, kutokuwa na utii kunazeesha, kuwa na roho ya kiburi kunazeesha, kuwa na roho ya unyenyekevu kunazeesha. Na ndio maana kuna watu leo unawakosa kwenye maisha yako kwa sababu ya roho ya kiburi. Biblia inasema kiburi cha mtu lazima kitafanyaje? Kitamshusha. Na ndio maana lazima nijiulize leo, hivi kuna watu leo mbona siwapati kama zamani? Nenda ukajiulize, niliwafanyia kiburi gani? Niliwaletea jeuri gani? Niliwasema vipi? Ukijua ni hayo uliyoyatenda, nenda ukaondoe kiburi, nenda ukaondoe roho ya kujiinua, ili utafute nafasi ya kurudi kama ulivyokuwa awali. Kuna mtu anasema najua nitapambana mwenyewe. Kwenye maisha kunaga jeshi la mtu mmoja. Kwenye maisha kunahitaji usaidizi. Angalia kwenye mwili, kinachoshika ni mikono. Sio miguu, miguu haishiki. Lakini kuna mkono mmoja. Kuna mikono mingapi? Miwili. Ili ukate mboga za majani unatumia mkono mmoja? Hapana. Miwili. Kuna watu ili ufanikiwe maisha yako, you need their support. Unahitaji msaada wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nini? Msaada wao. In the spiritual realms, katika maisha ya kiroho, hatuendi kwa akili tu peke yake. Anasema mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mimi na wewe hatukutani kimwili. Mimi na wewe tunakutana kiroho. Kanuni yangu mimi ni kukusaidia kiroho. Hallelujah. Na kazi yangu mimi ni kukutambulisha vitu katika ulimwengu wa roho. Kwamba ninaona nini katika ulimwengu wa roho. Ni wajibu wako kusikiliza yale ambayo nimeona kwenye ulimwengu wa roho, ama nikubakia na ufahamu na akili zako. Maandiko yanasema waliozitegemea akili zao walifeli. Kubali kuwa mpya. Wakati fulani mimi nasema kuna watu tumewapoteza kwa sababu ya kiburi tu. Mwambie jirani yako, acha kuwa na roho ya kiburi. Kwa sababu hiyo Biblia inasema kiburi cha mtu kitafanyaje? Kitamshusha. Unajua iko hivi, Kuna mahali huwa tunafika. Nimewahi kusikia mama mmoja anasema, "Da, huyu mtoto amekuwa na kiburi sasa hivi." Yaani hilo neno tu amekuwa na kiburi sasa hivi. Namuona kila mtu anaanza kumweka mbali. Nini kimemuondoa kwa watu? Ni kiburi. Hajawafanyia wengine, lakini kuna mtu tu ameongea, huyu sasa hivi amekuwa na nini? Na kiburi. Sasa ile tu neno amekuwa na kiburi tayari inamuondolea nafasi aliyofanyaje? Aliyokuwepo. Na nyinyi walokole, kinachowatesa ni kitu kimoja. Kuna viwango fulani vya kiroho vinawaongezeaga kiburi. Badala ya kuwa mnyenyekevu, ndipo unaanza kujimwambafai. Ukiona mimi baba yako nimefika hapa, kadri nilivyokuwa nazidi kukua, ndivyo nilikuwa nazidi kuwa mdogo sana. Yaani mimi huwa naamini the more Mungu ananiinua zaidi, kanuni yangu mimi kulipa ni kunyenyekea zaidi. Nataka nikupe hiyo siri hata wewe. The more Mungu atakuwa anakubariki, ndivyo the more uzidi kuwa mdogo. Hela sio jawabu, ila watu ni jawabu la maisha yako. Utajiri wako sio hatma, kwa sababu utajiri hautakuzika. Utajiri hautakuponya, kwa sababu kama utajiri ungekuwa unaponya, hakuna tajiri angekufa. Hata matajiri nao wanafanyaje? Wanakufa. Umaarufu usikuumize kichwa. Walikuwepo watu maarufu, lakini sasa hivi wamerudi mtaani. Haleluya. Walikomaa kwamba mimi ni maarufu, mimi ni maarufu, mimi ni maarufu, lakini mwisho wote ule umaarufu naambia umaarufu sasa hivi wewe huna. Wewe ni mtu wa nini? Wa kawaida. Sasa mwisho yote amebakia. Na kuna mahali Mungu akishakupeleka, akishajua una hicho kiburi, akishakutoa, hata upambane namna gani pale hutaweza kufanyaje? Kurudi. Ndio maana nikupe siri, ili uende mbali kama tai, endelea kunyenyekea. Endelea kufanyaje? Kunyenyekea. Mwambie jirani kujifunza kunyenyekea. Tai hupenda kuwa mpya pale anapoanza kuona nguvu zake zimefanyaje? Nguvu zake zimeisha. Swali linakuja, nguvu zako bado zipo? Nguvu zako zipo? Kanisani sasa hivi unaingiaje? Kanisani wewe sasa hivi ni mshirika wa namna gani? Ni mshirika ambao unakuja kama desturi, ama ni mshirika ambao unakuja kukutana na Mungu? Leo hii utendaji wako wa Mungu ni upi? Ni wa mazoea ama ni utendaji ambao nyuma yako yuko Mungu? Tai anapoona nguvu zake zinaisha, huwa ananyonyoa manyoya. Na mimi niko kuambia leo, nyonyoa hivyo ambavyo vimeingia kwenye maisha yako. Kule mbele bado hujafika. Nyonyoa hayo ambayo yameshika maisha yako. Usipokubali kuyanyonyoa hayo ambayo yameshika maisha yako, hutakuja kuyaona maziwa na asali zilizoandaliwa mbele yako. Wapo watu waliinuka wakati wa safari ya wana wa Israeli. Maandiko yananiambia kwamba kila walipotaka kuinuka kwa roho ya kiburi, Mungu aliwanyonyoa. Alihakikisha wale watu hawafiki, hata kama walikuwa na ahadi ya kweli, lakini Mungu hakuruhusu wafike nchi iliyojaa asali na nini na maziwa. Mimi najiuliza hivi, kama Musa alinyonyolewa, wewe ni nani usinyonyolewe? Musa kabla ile roho haijaingia, chochote Mungu alimwambia fanya, alinyenyekea akafanya. Kabla ile roho haijamuingia, chochote mbingu iliagiza alitenda. Lakini kuna majira Mungu akamwambia Musa, piga mwamba mara moja, kwa sababu naye akajiona ana uungu ndani, akaupiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Mungu akamwambia Musa, kama umeshafikia level hii, kule unakoenda hutafika. Akafanyaje? Akamnyonyoa, akamwambia panda mlimani ukafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia panda mlimani ukafanyaje? Ukafe.
Najiuliza leo, Neema, kama Musa alinyonyolewa, mimi ni nani hata nisinyonyolewe? Lazima nijiangalie upya. Tai ana tabia ya kujiangalia upya. Tai ana tabia ya kutokuangalia na miaka mingapi. Yeye huwa anaangalia, ninataka niwe mpya siku zote. Nataka niwe mwenye kibali siku zote. Nataka niwe mwenye neema siku zote. Nataka niwe na nguvu siku zote. Hakuna kitu kinaumiza kama kujipa haki wakati kumbe ushafutwa. Usiende sana mbele. Anasema jihoji, jipeleleze. Jihoji na ufanyaje? Na ujipeleleze. Unajua swali langu ni kwamba hivi Yesu akija leo, wewe ni mgeni wa nani? Nimeweka vizuri? Wewe ni mgeni? Tafuta nafasi mpya. Namhitaji Mungu na nguvu zake. Simhitaji Mungu peke yake. Namhitaji Mungu na nini? Na nguvu zake. Kubali kuwa mpya. Naongea na mtu hapa. Kubali kuwa mpya. Vua utu wa kale. Vua maroho ya kiburi. Bado hujafika mwanangu. Maisha bado yanafanyaje? Yanaendelea. Leo Joyce, vijana wengi hawajafikia hata maono. Mimi nitakuwa mhubiri mkubwa, lakini hawajafikia hata level ya kuwa mahubiri wa nini? Wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakukubali walipokosea kutafuta mbawa mpya. Ndio maana walibakia tu na maneno, nimeona katika ulimwengu wa roho mimi nitakuwa mhubiri mkubwa. Mpaka nakufa hajawahi kuwa nini? Mhubiri mkubwa. Kuna watu walikuwa na ndoto za kuwa wafanyabiashara wakubwa. Ni kwa sababu ndani yao walipokosea hawakubali kujinyonyoa manyoya. Waliendelea kukomaa. Sasa tai anajua nikikomaa na haya mabawa nitaungua, maana wanaoniwinda ni wengi. Kwa anajua kabisa hapa, ili niendelee kuwa mkuu, wacha nikanyonyoe haya manyoya. Na mimi nataka nikwambie, tafuta vitu vinavyokukosanisha na watu, vinyonyoe ili upate nafasi ya kuwa mkuu. Narudia tena, tafuta vitu vinavyokutenganisha na watu, vinyonyoe ili upate nafasi ya kuwa juu. Siku moja nimepita duka moja Kariakoo, nikakuta mteja anashindana na mwenye duka. Duka ni langu. Mwenye duka anasema duka ni langu. Duka ni la nini? Ni mdada amejaa kiburi. Yaani anaangalia ile duka alilonalo, alafu ana simu ya touch kidogo, ameweka na nne pale, alafu kuna feni inampuliza. Anaona maisha maisha. Sasa anawajibu wateja anavyotaka yeye, sio vile ambavyo wateja wanataka. Sasa asipokubali kunyonyoa kile kiburi na kuona hela ndio kila kitu. Nimeweka vizuri? Maana nimekaa hapa naambia, na unasumbua, umeniagiza ya kwanza, umeniagiza ya pili. Kwani kazi ya wewe kuwa pale ni ipi? Hata kuagiza mara 1000. Ni kumuonyesha mtu anachofanyaje. Usipokubali kunyonyoa hiyo spirit, maana kwamba kuna wateja utawapoteza. Na wale ndio wanaenda kuambia wengine, yule usiende pale, anadharau sana mwenye hilo duka. Anadharau mwenye duka. Unashangaa wateja wanafanyaje? Unasema nimerogwa, hujarogwa. Ila kuna vitu hujakubali kufanyaje? Kuvinyonyoa. Kuna watu wakijua kitu cha Mungu kipo ndani yako, wakihitaji msaada wako wa kiroho, usiwe na kiburi. Kubali kunyonyoa hicho kiburi ili watumikie watu, maana Mungu hutumia watu. Aliyeweka kipawa kwenye maisha yako anajua kupitia wewe kazi yake itafanyaje? Itafanyika. Lakini shida inakuja kwa sababu ndani yako kuna vitu hujakubali kufanyaje? Kuvinyonyoa. Ili upate nguvu mpya, ili kanisa liinuke upya, Lazima likubali kujitengeneza, lazima likubali kufanya jambo jipya.
Ngoja nikwambie, tuna jengo jipya kule, tuna hapa. Njoo nikwambie, tukibaki na mawazo yale yale, lile jengo haliwezi likatumika. Lazima tutafute namna mpya, tutafute namna ya ufahamu mpya,
ili utoke mahali ulipo. Hebu nyonyoa vile vinavyokuzuia hapo, tafuta kitu ambacho kitakupa kasi ya kwenda mbele ili uhame stage uliopo. Tafuta nguvu mpya, tafuta uwezo mpya, tafuta maarifa mapya, tafuta neema mpya.
Kuna watu wakishaolewa wanajiona tayari ndoa yameshamiliki. Kumbuka, ndoa ili iwe nzuri lazima ujifunze kutafuta vitu vipya. Nimeenda na hii ndoa miaka 5, ngoja ninyonyoe haya, nilete mambo mapya. Mume anaanza kuona nimeoa mwanamke mpya. Mke naye anaanza kuona nimepata mume mpya. Hasa bakia vile vile miaka yako yote. Kuna wakati inabidi unyonyoe kwamba hapa huyu mwanamke ananitafsiri mimi kama ni mtu mkorofi. Badilisha. Uwe romantic. Anaanza kushangaa huyu mume ni kweli ama ni mwingine? Upendo unakuwa nini? Mpya. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Baada ya miaka kadhaa tena una renew kitu kingine. Usizoeleke. Anza kujua sasa hivi nguvu zangu zimefanyaje? Zimeisha. Huyu mwanaume mpaka sasa hivi anarudi mpaka saa 5 nyumbani. Hapa kuna tatizo. Ningesikia mimi na upande ule na huyu.
Kwa nini anaanza kurudi sasa hivi saa 5? Ameshanizoea. Nguvu zangu zimefanyaje? Zimeisha. Tafuta nguvu mpya ili aanze kurudi saa 12. Lazima ujifunze kutafuta nguvu mpya. Hey, hata kwenye huduma, una huduma inaenda inaenda inaenda. Hii huduma iendelee, lazima ilete jambo jipya.
Unajua hata kwenye huduma kuna leo, kuna kipindi inabidi tuende kwenye huduma, alafu na kipindi nasema hapana, hapo haya watu wamefanyaje? Wameyazoea. Yakija mapya kanisa linakuwa jipya. Na ni wapi hata nyinyi viongozi wa idara mbalimbali, jitahidini kutoa mbawa. Jitahidini kufanyaje? Kutoa mbawa. Kwamba hizi mbawa tumeshapaa nazo. Sasa hivi zimefanyaje? Zimechoka. Nina mwanangu Joyce pale. Ni mtangazaji, lakini angalia mwanangu kwenye utangazaji wako, mbao unazotumia ni hizo hizo miaka yote unatumiaga hizo hizo. Tafuta mbawa mpya.
Joyce mpya. Ameweka vizuri. Ukitafuta mbawa mpya tayari ni Joyce, sio yule aliyemzoea. Mbona huyu anaongea kama Joyce ni nani? Mbona huyu anafanya kama Joyce ni nani? Maana kwamba kinachoongea sasa hizi ni mbawa mpya. Njoo nikwambie, hata sebule yako ikishazoeleka, watu wanajua baba anakaaga hapa. Wakati mwingine badilisha mfumo wa mle ndani ili baba atafute siti nyingine. Tabia ya tai ni lazima jielewe ya kwamba hizi mbawa zimezoeleka, zimeshakutana na mvua, zimeshakutana na mawimbi, zimeshakutana na upepo mkali, zimeshachoka. Wacha nikazitoe nilete mbawa mpya. Nenda ukatoe maisha ya mazoea, ulete maisha mapya ya kiroho. Nenda ukaondoe vitu vya kizamani, ulete vitu vipya vya kiroho, ili uweze kuziangalia mbingu. Lazima uvae mbawa mpya. Ninatangaza kama nabii wa Bwana ya kwamba Yesu akupe mbawa mpya, Yesu akupe wazo jipya. Anasema tazama, nitatenda jambo jipya nalo litachipua. Ninatangaza leo Yesu akupe mbawa mpya, iwe ni kwenye biashara. Yesu akupe mbawa mpya, iwe ndani ya ndoa. Yesu akupe mbawa mpya, iwe ndani ya familia. Yesu akupe mbawa mpya, iwe ndani ya mawazo yako.
Mbawa mpya. Ninatangaza Yesu akupe mbawa mpya. Ninaamini leo mbawa mpya zikiingia ndani ya huduma, kila kitu kitakuwa kipya. Mbawa mpya zikiingia ndani ya viongozi, tutaona ibada mpya, tutaona vitu vipya, tutaona vitu visivyopoa, tutaona vitu vinavyobariki. Ninakutangazia leo, iwe ni Morning Glory, ninatangaza mbawa mpya. Iwe ni GRA, ninawapa mbawa mpya. Iwe ni Revival, ninawapa mbawa mpya. Iwe ni wazee wa kanisa, ninatoa mbawa mpya. Nasema aliye juu aziachilie mbawa mpya. Ninajua ya kwamba zile mbawa mpya zikiumbwa ndani yako, hautabakia vile ulivyo.
Tunahitaji mbawa mpya. Sema nahitaji mbawa mpya. Sijaipata nzuri, sema nahitaji mbawa mpya. Inua, sema nahitaji mbawa mpya. Sema tena nahitaji mbawa mpya. Hallelujah. Unahitaji nini? Unahitaji mbawa mpya. Sema nahitaji mbawa mpya. Unahitaji mbawa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Filipo, ili twende, vua mbawa ambazo zimechoka. Mawazo ni mazuri lakini yameshachoka. Kanuni hiyo ni nzuri lakini tumeshaitumia inatosha. Lazima tuvae mbawa mpya. Ndio tabia ya tai. Bernard, tai hazeeki. Akizeeka anatoa mbawa za zamani, anavaa mbawa mpya. Akishavaa mbawa mpya, kila kitu kimebadilika. Nami nabadilisha chochote ambacho adui ameendelea kushia kwenye maisha yako. Ninakutangazia Bwana akakupe mbawa mpya. Ni kweli ninaomba, lakini kwa mbawa gani? Ninaomba lakini kwa mbawa zipi? Ninavyopaa na wanavyopaa, nani anachoka haraka? Zamani ulikuwa unawashinda, sababu mbawa zilikuwa nini? Mpya. Lakini wanakushinda kwa sababu mbawa zako zimefanyaje? Zimechoka. Wewe ni Joshua. Mungu akupe mbawa mpya. Nasema Mungu akupe mbawa mpya. Tai huwa na mbawa mpya.
Si unamwona pale anapaa? Angalia mbawa zake. Leo mama Enoki hapa tukimwambia ruka kichula hawezi. Mzee Enoki pale mbawa zimeshachoka.
Lakini ilibidi aelewe kadri umri unavyoendelea lazima aanze kubadilisha mifumo ya chakula. Anabadilisha mifumo ya nini? Ya chakula. Kwamba napoelekea kuna vyakula ambavyo vinatakiwa viendelee. Ndio maana kuna watu wana miaka 70 Margaret, lakini bado wana nini? Wana nguvu, wanakimbia. Maana wao wanajua hapa inabidi nilete mbawa mpya. Hapa sio pakula chips na mayai na soda. Hapa ni kuvaa mbawa mpya. Usitumie kanuni zinazokuzeesha. Tafuta mbawa mpya. Zaburi 103 mstari wa 5 inasema hivi. Inasema,
aushibisha mema uzee wako, ujana wako, ujana wako, hey, ujana wako utarejezwa kama tai.
Maana kwamba akisema utarejezwa, maana kwamba kuna vitu vimetolewa, vimekuja vitu vipya.
Kuna vitu vimetolewa, vimekuja vitu vipya. Ninaweka jambo jipya katika utukufu ambao Bwana anaokusudia kwenye maisha yako. Ninataka Bwana kurejezee ile sauti ambayo ilikuwa inamsifu Bwana. Bwana kurejezee ile sauti ambayo ilikuwa inamsifu Bwana. Bwana kurejezee yale maombi yaliyokuwa yanainua wengi. Bwana kurejezee Ile sauti iliyowatoa watu polini, Bwana kurejezee ile sauti ambayo walisikia kwenye nyumba zao, wakaja mahali ulipo. Ninasikia Roho ananiambia ya kwamba kwenye madhabahu hii Bwana atarejesha ile neema ya huduma hii, atarejesha yale mafuta ya madhabahu hii, atarejesha ile neema ya hii madhabahu. Ninatangaza watoto wa madhabahu hii, ninatangaza watoto wa madhabahu hii ya kwamba Bwana akawarejezee ile neema yenu, Bwana akawarejezee yale maombi ulikuwa unaomba, yale maombi ulikuwa unaomba. Ninatamka Bwana akarejeshe ile sauti ambayo ilikuwa ina mikwaruzo, Yesu akairejeshe ile sauti ulikuwa unaimba hata watu wanasisimuka na nywele zao. Ninasema Bwana akairejeshe. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, ninasikia Roho ananiambia ya kwamba kuna vitu vinaenda kurejea. Ninasema Bwana karejeshe ile neema kwenye maisha yako. Ninasema Bwana karejeshe yale maombi ulikuwa unaomba, hata watu walikuwa wakiyasikia, walikuwa wanasema nani anaomba, walikuwa wanasema nani anaomba humo ndani, ameomba, nimesikia, moyo wangu umebarikiwa. Ninasema Bwana yarejeshe. Inawezekana leo unaomba lakini watu hawapati msisimko wote. Inawezekana leo unaomba hakuna chochote kinatokea. Inawezekana leo unaimba hakuna chochote kinawabariki watu, lakini nasikia Roho ananiambia ya kwamba kuna jambo linarejea. Ninasikia Roho ananiambia kuna jambo linarejea. Piga kelele, sema rejea, sema rejea, nasema sema rejea. Piga kelele, sema rejea. Ninasikia niambie mtu mmoja leo ya kwamba kuna vitu Yesu aliweka ndani yako ambavyo hakuna aliyeweza kusimama. Hakuna aliyesimama wakati unaomba, hakuna ambaye alitulia wakati unaimba, hakuna alitulia wakati umesimama kwenye madhabahu, hakuna aliyeweza kusimama wakati unamsifu Mungu katika roho na kweli. Ninatangaza siku ya leo, yeyote alinyang'anya, ninatoa hizo mbawa, ninaweka mbawa mpya. Tai kama anaweza kuwa mpya, hata wewe leo utakuwa mpya. Kama tai anaweza akarejea kwenye upya, ninatangaza kama baba yako ya kwamba kuna jambo jipya. Nasema kuna jambo jipya. Inawezekana zamani uliomba, majibu uliona papo kwa papo. Ninatumia kanuni za tai, ninanyonyoa manyoya yaliyochoka, ninaweka manyoya mapya. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba isiyejua akalete mawa mpya, akalete uimbaji mpya, akalete praise mpya, akalete kwaya mpya, akalete watendakazi wapya. Ni wewe na kuwa mpya. Zile mbawa zinang'olewa, zinakuja mbawa mpya. Ninasema kile kibali chako kinarejea tena. Ulikuwa na kibali kila mahali, waliokuwekea mbawa zimetoka. Ninaweka kibali kipya. Ukipita utakubalika, ukisema utakubalika, lolote unafanya litakubalika. Sema leo, sema leo, inua sauti yako, sema leo, ninahitaji mbawa mpya. Ninapotembea niwe tofauti na wanavyoniona leo. Wapo watu wanakudharau, lakini nakutangazia leo, zinapokuja mbawa mpya, sio yule waliomzoea. Utaongea kwa namna mpya, utatembea kwa namna mpya, utavaa kwa namna mpya, utamtumikia kwa namna mpya. Na ndio maana kutangazia leo, utaomba na watu watapokea, utaomba na watu watainuka, utaomba na watu watapona kama walipona mwaka juzi. Ninatangaza mwezi huu wa tatu, ninakutangazia leo, huu ni mwezi wa ukamilifu. Yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana, yuko Roho Mtakatifu. Ninakutabiria ule ukamilifu ukakamilike kwenye huu mwezi wa tatu. Ninaziona mbawa mpya lazima zizaliwe. Hauwezi ukapigana na Yezebeli ukiwa Elia. Ili upigane na Yezebeli lazima uwe ni Elisha. Uweze ukamwangusha Goliath ukiwa ni Sauli. Anayemwangusha Goliath ni Daudi.
Ninaona jambo jipya. Wewe ni Daudi wa kizazi cha leo. Wewe ni Daudi wa kizazi cha leo. Wewe ni Daudi wa kizazi cha leo. Ninasema pokea hiyo neema. Ninatabiri na kutabiri ya kwamba ni mbawa mpya. Yuko Yesu amenivisha mbawa mpya. Yuko Bwana amenivalisha mbawa mpya. Ninakuvalisha na wewe mwanangu, utakuwa na mbawa mpya. Umetembea na maneno ya kashfa, umetembea na maneno yanayochafua, umetembea na maneno yaliyokuumiza, lakini hayo mambo yamepita. Ninaziona mbawa mpya. Waliokutukana ni wengi, hizo ni mbawa za zamani, lakini leo ninatabiri, wacha Yesu akuvishe mbawa mpya. Utapaa wala utachoka, utapaa wala utazimia, utapaa wala utazimia. Rekezeketerebadia rabadia. Ninatangaza kwenye maisha yako, unaenda kuwakomboa maelfu ya watu. Ninatangaza kwenye maisha yako, unaenda kuwainua watu. Ninamwona yule aliyekuwa anaomba, ninamwona yule aliyekuwa anaingia kanisani, ninamwona yule aliyekuwa anapenda ibada, ninamwona yule ambaye alitumikia GRA kwa moyo. Ninasikia Roho ananiambia ya kwamba ni yule niliyemuona aliyekuwa anakimbilia GRA, aliyekuwa anapiga deki GRA, aliyekuwa anaipenda GRA. Ninaziona mbawa mpya ndani yako. Zile mbawa za zamani zimeshapitwa na wakati. Zile mbawa za zamani zimeshapitwa na wakati. Ninasikia Roho ananiambia huyu binti atakuwa wa kawaida. Huyu binti anavalisha mbawa mpya leo, anavalishwa mbawa mpya leo. Huyu binti anabadilishwa zile mbawa ambazo alivalishwa kwenye mwili wake. Inawezekana walikuvalisha mbawa za maneno, inawezekana walikuvalisha mbawa za maneno yao, lakini leo ninazing'oa, ninaweka mbawa mpya, ninazing'oa hizo mbawa ambazo zimekurudisha nyuma. Bado safari inaendelea mwanangu, bado kuna jambo linaendelea, bado hujakamilisha kusudi, bado hujakamilisha wazo, bado hujakamilisha pale Mungu anataka. Ninakutangazia leo ya kwamba unapewa mbawa mpya. Wanaomngoja Bwana wanapewa mbawa mpya. Watoto wa GRA wanapewa mbawa mpya. Unapewa mbawa mpya kwenye uimbaji wako, ninaweka mbawa mpya kwenye utumishi wako, ninaweka mbawa mpya kwenye wito wako, ninaweka mbawa mpya, ninaweka mbawa mpya, ninaweka mbawa mpya, ninaweka mbawa. Pokea mbawa mpya katika jina la Yesu. Ninaziachilia mbawa mpya juu yako. Kuna jambo jipya lazima lifanyike ndani yako. Ninaziachilia hizo mbawa mpya. Wacha Bwana kaziachilie. Wacha Bwana akupe mbawa mpya kwenye maisha yako. Tekosikataya. Yani hapo hapo ulipo, ninaziachilia mbawa mpya. Ninaziachilia mbawa mpya. Kuna viliba vya zamani vinatolewa. Kuna mbawa za zamani zinang'olewa. Ninamwona Jehova anakupa mbawa mpya. Ninaona Jehova anakupa mbawa mpya. Anakupa mbawa mpya kwenye maisha yako. Anaweka mbawa mpya kwenye maisha yako. Hizi ni mbawa za Roho Mtakatifu ambazo anaziweka ndani ya maisha yako ili jambo la kimbingu litokee. Ili jambo la kimbingu litokee, lazima utembee na mbawa mpya. Tai anapochoka na mbawa za zamani, Bwana humpa mbawa mpya. Anapochoka na mbawa za zamani, Mungu weka mbawa mpya. Nami nakutangazia we binti, Yesu akupe mbawa mpya. Unahitaji kupaa zaidi ya hapa, unahitaji kwenda mbali zaidi ya hapa. Ekezeketekedia lakadia rabakodekesika rekezika tarabadia. Unahitaji mbawa mpya katika hatua zako za kiroho. Unahitaji mbawa mpya katika utumishi ulio mbele yako. Unahitaji mbawa mpya katika hatua mpya ambayo Bwana amekusudia mbele ya maisha yako.
Shakataya. Ripasataya kataya. Keremanta la baba baba baba. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Rekozekatai. Oh yes. Weka mikono yako juu. Oh yes.
Baba yangu, baba yangu, kanuni za tai pale mbawa zake zinapochoka, Mungu unampa mbawa mpya. Kuna mtu yuko hapa baba ambaye ni mtoto wa hii huduma, anatakiwa kwenda mbali zaidi ya hapa, lakini mbawa alizonazo hawezi kutuvusha Yordan, hawezi kutuvusha Yordan. Ninaomba, ninaomba katika mwezi huu wa tatu, katika mwezi huu wa tatu, katika huu mwezi wa tatu, ni yeye atakayetuvusha Yeriko, kwa sababu ndani yake umempa karama ya kuomba, ndani yake umempa karama ya utumishi, ndani yake umempa karama ya kuona, ndani yake umempa karama ya kuona hata kwa ndoto. Najua kwa macho yake yakipewa mbawa atatuvusha mahali. Umempa neema ya kuona, umempa neema ya kuona mambo ya sirini, umempa neema ya kuona hata vitu vya gizani. Na ndio maana mbawa hizi zikija, yeye atafunuliwa, yeye atafunuliwa, atajua wachawi, atajua siri za giza. Na ndio maana hizi mbawa ninaziamuru. Huyu umempa neema ya macho ya rohoni, huyu umempa ndoto, huyu umempa kutabiri, huyu umempa kuomba. Kila mmoja umempa na neema yake. Huyu umempa kuimba, huyu umempa kutia moyo, huyu umempa kuinua, huyu umempa neema ya faraja. Ninaomba Jehova, hii sauti ninaipa mbawa, hii sauti yake ninaipa mbawa. Ni sauti yake akiimba itabariki mioyo ya wengi, ni sauti yake akiimba itabariki mioyo ya wengine, ni sauti yake akiimba. Arabakadekezeketerebadia rekezeketerekedikarabadia. Ninajua sauti yake akiimba irebeseketaya, maombi yake akiomba yatatuvusha. Ninajua akiomba atatuvusha mahali. Sauti yake Bwana inatakiwa imbe ili kazi yako ibarikiwe. Naomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa Yesu, ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe binti yule mbawa. Irekezeketerebadia. Ninaomba Yesu mpe mbawa, achilie hizo mbawa ziingie ndani ya mwanamke huyo, achilia hizi mbawa ziingie ndani ya mtoto huyo. Usiangalie umri wake, ninaomba umpe mbawa ili atuvushe, ninaomba umpe mbawa ili atuvushe, ninaomba umpe mbawa ili atuvushe, ninaomba umpe mbawa ili atuvushe. Rekezeketerebadia erekozotoriabadia katatatataya ekerebosiandarabasia rima yakarabadia. Hey, Baba, ninaomba umpe mbawa kwenye ile alichonacho, kwenye ile neema aliyonayo, kwenye ile neema uliyomwekea ndani. Ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa kwenye ule utumishi alionao, ninaomba umpe mbawa, ninaomba umpe mbawa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea mbawa katika jina la Yesu, pokea mbawa katika jina la Yesu, pokea mbawa, pokea mbawa za tai katika jina la Yesu, pokea mbawa za tai katika jina la Yesu, pokea mbawa za tai katika jina la Yesu, pokea mbawa za tai katika jina, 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 jina la Yesu. Nasema pokea, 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 nasema pokea. Ni wewe Yesu amekupa hayo macho, hayo macho na yapa mbawa za tai. Ni wewe Yesu atakufunulia, ni wewe Yesu atakuonesha, ni wewe Yesu.
Amekuleta hapa uwe ni jicho la tai, uwe ni jicho la tai, uwe ni jicho la tai. Yesu amekuleta hapa ili uwe na jicho la tai. Yesu amekuleta hapa ili uwe na jicho la tai. Ninaliachilia hilo jicho lione yatakayotokea miezi ijayo, siku zijazo. Ninaliachilia hilo jicho la tai, ninaliachilia hilo jicho la tai katika jina la Yesu. Nasema pokea hilo jicho la tai, nasema pokea katika jina la Yesu.
Baba, ninakubariki. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuazimisha. Asante kwa ajili ya ibada hii na asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuna sadaka za kuteketezwa tunakuletea. Pokea sadaka zetu, tukimaanisha leo tunaondoka tukiwa wapya, tunaondoka tukiwa na mbawa za tai, tunaondoka tukiwa na mbawa za tai, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja aseme amen.